Mpunga, mwenyekiti chama kikuu Runali. Awali yote kwanza nitangulize Mungu na mshukuru kwa kutupa ruzuku kwa siku ya leo kwenye mnada wetu wa pili, lakini ni mnada wa tatu kwa mkoa wa Lindi kwa zao la mbaazi 2025/26. Lakini pia ni washukuru wakulima kwenye mnada wa leo, kwa mnada wa pili tumekubali kuuza mbaazi kwa tani zilizoingia sokoni leo ni tani zaidi ya 6,000. Kwa hiyo wakulima na washukuru kwa kukubali kuuza kwa bei ya juu shilingi 740 na bei ya chini shilingi 710. Lakini awali yote natambua kuwa kwa msimu huu 2025/26 kwenye soko la mbaazi zimeshuka ukilinganisha na bei ambazo tumeuza msimu uliopita. Msimu uliopita bei ya wastani ilikuwa shilingi 1700, yaani kuanzia 2000 mpaka 1700. Lakini kwa msimu huu sisi kama chama kikuu Runali tumeanza bei ya juu kupata shilingi 800, amini 830 mpaka shilingi 790. Kwa hiyo ukilinganisha hapo kidogo kwa msimu huu bei imeshuka. Lakini sofa kushuka kwa bei tumeona msimu wa mbaazi 2025 umeanza kwenye mikoa tofauti tofauti, kwa sababu mbaazi sasa hivi zinalimwa mikoa mingi, kule mkoa wa Manyara, Dodoma, Morogoro, Singida, lakini pia na huku kwetu kwa mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Tumeona bei zilivyoanza kule kwenye mikoa walikoanza kuuza mbaazi walianza na shilingi 1100, 1200, lakini mpaka shilingi 910. Kwa hiyo mwaka huu kimsingi mbaazi zimelimwa kwa wingi, ukiachana na hiyo mikoa niliyoitaja, lakini hata kwa nchi pia, maanake tayari nchi nyingine pia zinalima mbaazi. Kama tulivyoona taarifa ya bodi ya usimamizi ya mazao mchanganyiko COPRA, maanake tumeona kwamba nchi nyingine zinalima pia mbaazi. Ukiangalia India inachukua nafasi ya kwanza, lakini sisi pia Tanzania tunalima mbaazi kwa wingi, tunachukua nafasi ya pili duniani. Kwa hiyo utakuta pia zao hili la mbaazi na tunaowategemea wanunuzi wakubwa ni wa India. Kwa hiyo India pia nako wanalima, lakini pia wao wanunue mbaazi zingine. Kwa hiyo utakuta wao mbaazi zao wanavuna kuanzia mwezi Septemba mwishoni mpaka Disemba mwanzoni. Kwa hiyo utaona kwa sasa hivi manake wanaelekea kuvuna mbaazi zao. Lakini pia sasa hivi mfumo tunauza mazao, tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mifumo ya uwazi. TMX manake ndio wana mfumo wa kuuza mazao haya yote nchini. Kwa hiyo leo TMX bei ambayo ipo pale manake bei ambayo iliyoko sokoni. Kwa hiyo utakuta sasa hivi hata malalamiko, manunguniko kwa wakulima yapo, kwa sababu wakilinganisha na bei waliouza msimu uliopita na msimu huu. Lakini tayari kwa mfumo tunaouzia sasa hivi ni mfumo ambao unaangalia bei iliyoko sokoni duniani. Kwa hiyo hakuna malalamiko, kwa sababu mkulima anaona moja kwa moja kila ambacho anaenda kukiuza, kwa sababu anaona moja kwa moja bei ile ambayo iliyopo sokoni. Kwa hiyo mimi ni wasitu wakulima tusikate tamaa. Kikubwa zaidi ni kuongeza uzalishaji, kwa sababu leo shilingi 740 kama una kilo 100 utaona bei ndogo, lakini kama una zaidi ya kilo 700, kilo 1000, maana yake tayari unaenda kupata zaidi ya 700,000. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuzingatie tu uzalishaji, lakini pia na ubora wa mazao yetu, kwa sababu bei zinabadilika badilika. Inawezekana huko huko India serikali inafanya jitihada, inafanya juhudi za kuangalia ni namna gani mkulima anapata bei nzuri. Kwa hiyo inawezekana hata kabla ya msimu kuisha, kwa sababu tuko mnada wa pili, Si ajabu tukiingia mnada wa tano aidha mnada wa nne na kuendelea, si ajabu bei zikawa mzuri, kwa sababu serikali inasikia na serikali inaona na serikali yetu ni sikivu. Inawezekana wakafanya jitihada kama tulivyosikia juzi kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, kiukweli anafanya jitihada kubwa sana. Tayari ameshakaa na ubalozi wa India, lakini pia na serikali ya India kuona ni namna gani tayari wanaenda kuomba wao wawe na akiba ya chakula kama tunavyofanya sisi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwa sababu mbaazi wanazihitaji, kwa hiyo tayari watakuwa na soko la serikali, kwa sababu serikali itaenda kuweka akiba kwa ajili ya wananchi wao kwa ajili ya akiba ya chakula. Kwa hiyo tayari hata sisi tunaona waziri wetu anatupigania kuhakikisha kwamba tunaenda angalau kunufaika wakulima kwa hizi bei ambazo zilizopo. Maanake jitihada anazifanya kupitia serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.